Alexander TV for professional update.
Abakonyagdi mdogo wangu, nikuambie kitu, unajua nini bro? Haya ni maisha. Unajua sote tuko hapa tunategemea watu ambao wako huko mamtoni. Na sometimes tukiwa tunapata vile vimisaada vile vimia 200 huwa tunapanda mabawa, tunajikuta mimi ndo mimi nini nini nini. So leo risk mimi navimba kwa sababu gani? Na mwanamke wangu mimi nikilia kitu, hata kama sijalia kishatumwa. Oya, nimekutumia kitu hicho umekiona ndio. Lakini siku ile msaada unapoisha ndio watu wanajikutaga kwamba hii hivi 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 hivi. Kuna wasanii wengi walikuwa na vimba hapa. Wasanii wakubwa. Mfano kuna msanii Polite, kuna Dorei, wale ni wasanii wakubwa bro. Walikuwa na majina sana hapa. Kipindi hiko wako kwenye ile New Light, sijui New Light kipindi hiko yeye.
Ile gang, yes.
Lakini sasa hivi hawapo, yale majina hayapo. Walikuwa na vimba, sasa hivi wanajishusha. Hiyo ni maisha iko hivyo. So leo unaweza kujikuta kwamba leo uko hivi ni mjeuri sana kwa sababu unapata vile vimia 200. Kesho ule msaada ukikata unakumbuka ulipotoka. So jifunze, kama umetoka sehemu, toka kwa wema. Yani usitoke, yani usilazimishe kuforce ubaya sehemu ambako ubaya hamna. Unajua sisi ni vijana sometimes tunafanya ujinga sana. Unajikuta mimi so risk. Yani kuna risk na vimba najikuta. Kumbe mambo yana muda tu. Yani kuna age ikifikia naanza kuambia watoto wangu ni vile nonge vivyo vya yule vivi. Bano wangi mwaita na sasa kuna ujana tunafanya ujinga mwingi kwa sababu tu mimi ni kijana. Sometimes ukifikia hatua inaisha. Sasa ile kuchoma zile nyasi mwanangu za kwenda kunani kukata pale kwa etrwa ndio iuze video. Zile nyasi. Nde male male male. Zile ni nyasi blaza.
Ajunguza kiatu.
Ah, wewe uwezo wala. Wewe sasa hivi ngozi imeisha anatembea kifua wazi. Huo babu akunguza kiatu. Wewe ushawahi kuona viatu anavyotembea KYZZO Boy?
Ah, viatu vikali tu.
Vikali yebo yebo.
Allah.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe A4G. Leo ni mastori kibao na REEZY Khan Mr. Nobody. Inakuwaje?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Serious sana leo.
Allah. Niko poa.
Naona hiyo.
Yeah.
Vipi, kwanza tungeanzia kwa chini leo, napenda nianze kwa staili ya chini. Shingapi kiongozi wangu?
Chini chini yani kiatu. Ah, kiatu hela ndogo 50 tu.
50 tu.
Yeah.
Ah, 50 hela ndogo.
Kwa kiatu hela ndogo.
Ndogo kabisa.
Yeah.
Okay, twende shingoni hiyo. Shingapi?
Ah, shingoni hizi zina muda, sikumbuki maana niletewaga tu zawadi.
Ah, nzito sana hizo, angalia huko.
Nililetewaga mimi sijui. Mimi mara nyingi huwa naletewa vitu tu navaa.
Okay.
Yeah.
Tukienda hapo t-shirt hapo, logo Kirubi Soshi. Shingapi bro?
Hii hapa hii imetoka kwenye kampuni.
Kampuni ya Kirubi Soshi.
Yeah. Ya Kirubi Grand Music we Associate. That's why siwezi jua ni bei gani. Mimi nililetewa tu vaa kama msanii.
Kwa Kirubi Soshi na kampuni sasa hivi.
Bro, tena kampuni kubwa sana. Yeah.
Wewe.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Juzi ilikuwa juzi jana ile tuliona umepost clip fulani hivi eti ukiwa na kiatu kikali unaonesha tu. Vipi bro, hatujakuona nacho leo au ulikuwa umeazima kile?
Na kile bro, sinaga tabia kuazima vitu.
Haonaga tabia hizo.
Sija wewe sema hujauliza hii coat na yenyewe.
Ah, koti. Shingapi?
Hamna hiyo nitakwambia baadaye. Unajua nini? So kitu ambacho nataka kuzungumza kwamba kiatu kipo laki hizi 200,000 na nilikiposti pia, nilikiagiza kilikuja na mzigo wetu ambao uliingia na duka.
200,000.
So soon tu mimi sinaga, mimi huwaga na share vitu vyangu na mashabiki.
Ah, suni tu, suni tu, suni tu.
Ina maana kwamba sio kwamba ina maana kwamba kipo.
Suni tu.
Yaani suni inamaanisha suni.
Utakiunguza.
Sio kwenye kuunguza. Mimi huwa napenda sana mashabiki zangu. Eti mnapenda nikichome moto. Unajua nini? Mimi huwa napenda sana na share vitu vyangu na mashabiki zangu kwamba kitu ambacho nakifanya wa mashabiki zangu wajue REEZY Khan sasa hivi yuko kwenye hatua gani, anapitia nini, anafanya nini. Wakinikuta nakula miwa, nakula miwa, nakula kabuchungu, nakula kabuchungu.
Kabisa.
Yaani wajue mimi ni msanii wao kitu yani na mimi sinaga yale maisha ya kufeki.
Unaishi vipi?
So nikikwambia mzigo upo upo.
Kabisa.
Yaani upo tena upo. So kwamba eti na upo ndani, yani hapo unapumua.
Kabisa.
Ni swala tu la kuingia photoshoot, nipige picha kali, pamba kali, mnyamwezi, ninyang'ae, nipendeze, alafu kila kitu kinakaa sawa.
Au sema.
Yeah.
Ah, kwanza turudi nyuma kidogo. Naona hapa mkononi kuna kidonda, wani tunaita kidonda hicho. Shingapi hicho?
Ipi?
Kidonda hicho hapa mzee baba, kidonda hicho.
Hii pia nililetewa, sijui bei gani.
Ah, tukiangalia mkononi pia kuna pete fulani hivi.
Zipo, yani maana kwamba ilikujaga full, ina maana hizi pete nne, hii hapa, alafu kuna hii kacha pia.
Alafu kuna hizi cheni mbili.
Zilikuja kama zawadi za Mr. Nobody.
Yeah.
Okay? Twende kiupande wa kikazi. Hivi Kiruibi Soshi mmejipangaje?
Da mwanangu. Na ikasema kwamba yani ni kama vile wanajua nataka kuondoka. So ni vita juu ya vita. Ina maana kwamba ni hit after hit. Kazi ni kubwa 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 kubwa. Na niseme kwamba ni kitu ambacho tuliahidi kwamba kwa sababu watu walisema kwamba tunaongea sana, maneno ni mengi kuliko kazi. Tukasema si mnataka kazi? Si mnataka kazi? Haya, ngoja tufanye kazi. That's why umeona tumefanya kazi kubwa, haijafanyiwa promotion yoyote, haijapostiwa ni audio wala chochote, lakini unaona challenges zinafanyika.
Kama kawaida.
Na walijua waweze sema tusiendelee. Tuendelee na alafu unajua kuna ngoma ambayo ilitoka hapa juzi juzi.
Walijua.
So wao walikuwa wametangaza itatoka Jumamosi, lakini cha kushangaza ikatoka hapa kabla. So walijua tukiposti wote Jumamosi, tutakachowafanyia hawasingeamini.
Wasingeamini.
Tungewafunika vibaya sana. That's why walifanya, waliamua kuposti from nowhere. Na nashukuru, washukuru Mungu maana kazi yao imeenda.
Umeona?
Lakini kitu ambacho tungewafanyia Jumamosi wasingeamini. Because tunataka tuwaoneshe kwamba kazi ya Kibembe zinaendaje. Yaani sio kwamba sisi Kibembe hatuwezi kuimba, tunaweza.
Na
Sema ni swala la kuamua. Kila kitu ni kuamua. That's why nimeimba Sakina Sakina wa Ema Bubala Sakina ma.
au sio bana?
Hivi unamjua Sakina?
Mimi simfahamu.
Utamuona kwenye ngoma.
Awe. Acha mambo yako hayo.
Utamuona Sakina. Utamuona Sakina.
Sakina ndo shemeji au vipi?
Yaani maana Sakina ni mwanamke ambaye ni penda penda ncha wote.
Anapenda. Cha wote.
Mwanamke ambaye leo yuko na wewe afu kesho
Yuko na Mr. Nobody.
yupo na mska. Ndio hivyo, ndio Sakina, ndio Sakina ambaye amezungumziwa kwenye huo wimbo.
Au sio bana?
Lakini wimbo haitwi Sakina, wimbo unaitwa Aleba. Utajua kwa nini Aleba afu mwanamke wa mle ndani anaitwa Sakina. Ina maana kama kuna vitu viwili utavielewa. That's why inaitwa nani, ngoma kubwa na ishatembea.
Au sio bana?
Bro, challenge zinafanyika sana. Ila hatutaki kuziposti zote. Tunataka ngoma kwanza itoke afu challenge ziwe hivi.
Au sio?
Yeah.
Challenge ziwe kali kali nyingi sana.
Yeah. Kubwa.
Okay? Taarifa zilizopo kitaani sasa hivi ni kwamba Mr. Nyag-D hayupo Kirubi Soshi. Vipi hizo taarifa zimekaaje?
Nafikiri mlimoja aliwaambia kweli. Yaani kweli mimi siwezi kusema kwamba yupo aidha hayupo kwa sababu mimi sio kiongozi. Ila kwa sababu aliongea vile ni baada ya matukio ambayo aliyofanya, that's why akaamua kuongea vile kwamba ametimuliwa. Sio kwamba ametimuliwa, katimua, yani katimuka mwenyewe, na kilichomfanya yeye atimuke ni kwamba unajua kundi kama kundi, I mean lebo au bendi au familia tuseme, lazima kuwa kuna sheria. Na sheria kama sheria huwa zinakuwaga na masharti. Ina maana kwamba unapokuwa umekeuka sheria fulani, kitakachokufuata ni hiki. Yaani unajua kwamba nikifanya hivi navuna hiki hapa. Sasa katika kundi la Grand Music ama lebo yetu ile, sisi kila mtu yani inategemea kwamba itafikia hatua atakuwa anafanya kazi za yeye mwenyewe kwamba muda ukifika. Sasa huwezi ukafanya wewe kwamba muda hujafika ufanye kazi ya wewe peke yako kwa sababu wewe ni fulani. Hapo unakuwa
Kwa shida ilikuwa ni kazi yake ile.
yaani kazi yake ndio imemtilia kitumbua chake kikapata mchanga. Ina maana kwamba issue ilikuwaje? Ina maana kwamba yeye alitakiwa kwamba kabla ya wimbo atoe taarifa kwamba mimi na nyimbo nyingi brother. Chombo ya bosi ipo na nyimbo ambazo ziko nyingi behind bro ambazo nyinyi hamzijui ambazo nimefanya toka mwaka jana. Sasa yeye alidai kwamba nyimbo yake shaka miezi minne tu kwamba haiwezi kakaa bila kupostiwa, lazima aposti. Sasa ilifikia hatua akafanya promotion zake, si hatujui, uongozi haujui, hakuna mtu yote ambaye alikuwa anajua. So ikafikia hatua akatangaza hadi siku kwamba siku fulani naachia ngoma yangu na masaa akaweka. Sasa siku ile ile ambayo alikuwa ameachia hiyo ngoma yake, tulikaa kikao na mabosi zetu ambao kwa ma state huko, tukakaa pia na viongozi ambao kwa hapa, manager na wasanii pia, tukakaa tunazungumza, wakawa namuuliza kuhusu swala la wimbo, ilikuwaje kwaje mpaka kaamua, yani kaamua anaenda kuachia wimbo na watu hawajaongea, hajaomba ruksa, hajaongea chochote. Ina maana kwamba kaamua kufanya kitu yani.
Kajamulia.
Hii inakuwaje? Yeye akadai kwamba wimbo wake ushakaa muda mrefu, kwa hiyo ameamua kuposti. Yaani umeamua kuposti haje? Una uongozi, una uongozi, nina uongozi. Kwa nini kutoa taarifa kwenye uongozi? Eti hamna, niliamua tu kutoa. Oh, okay, mabosi wakamuuliza swali ndogo tu. Kwa hivi, kwa mfano ikitokea tukikwambia kwamba huo wimbo usiuposti kwa muda huu, unaweza ukauposti aidha usiuposti. Yeye akadai kwamba yamebaki masaa machache sana. Maana ikopo ni siku ile ile nakupa shatangazia watu kwamba siku muda fulani naachia. Mabosi wakamwambia hivi, kwa mfano ikitokea kwamba huo wimbo tukakwambia muda huu kwamba usiuposti, unaweza ukatuambiaje? Kwa jeuri akadai kwamba siwezi kuacha kuposti.
Hawezi kuacha.
Hawezi akaacha kuuposti, ina maana kwamba lazima aposti kwa sababu ashatangazia watu. Akamwambia kwamba swala la kuposti wimbo sio issue. Si Rizkani ana ngoma yake ambayo ni chombo ya bosi na ashatangaza atatoa.
Lakini ngoma yangu mimi imesimama kwa sababu ya hii kazi ambayo tuko nayo hapa Jackson. Kwa sababu ilibidi kwamba tuifanye ya Jackson kwa sababu Jackson anakuja kuchukuliwa na Cram hapa, Cram Vevo. Anakuja hapa chapo anaenda DRC huko kufanya mashow. Ikabidi kwamba tufanye ile swala mapema kwa sababu isikafikia hatua tukafanya kazi alafu asipate ule muda wa kupromote kwa sababu atakuwa tayari ashaenda hivi. So kule kidogo atakuwa amebano nini mambo mengi. So atakosa ule muda wa kushare nini hivyo. Ikabidi kwamba Chombo ya Bosi isimame kwanza, alafu hii itoke, alafu Chombo ya Bosi ndo ifuate. Ina maana kwamba mimi nilifuata taratibu ambazo mimi zinatakiwa na nitapost kwenye channel yangu.
Kabisa.
Na kwa sababu niliomba ruksa na watu ambao wamenitolea hizo pesa za video za nini kila kitu tofauti na audio ni wenyewe mabosi. Mimi sina pesa, wao ndo walizamini. Ina maana kwamba wanahitaji ruksa wakuambie ndio au hapana. But kwa mwenzetu haikuwa hivyo, alifanya kitu kwa kukurupuka.
Alikurupuka.
Yeah, sasa mwisho wa siku walivyomuuliza kwamba anaweza akafuta akacancel kuposti huo wimbo, akadai kwamba haiwezekani, hawezi akafanya hivyo. So mabosi wakasema okay, kama wewe huwezi kuposti huo nani, huwezi ukaahirisha kuposti huo wimbo na sisi hatupendi kuposti huo wimbo. Kwa ni maamuzi yako wewe sasa, uposti aidha usiposti, lakini sisi kama uongozi hatutaki uposti.
Kusuka au kunyoa.
Ehe, sasa mshikaji yeye akachukulia maamuzi mkononi, akaposti wimbo.
Akapost.
Akujali kwamba uongozi umefanya nini, uongozi umeongea nini, wala wamemweka. Tukopo bro, kikao tena kikao kikubwa kweli. Lakini mwisho wa siku kama kuposti, hatukumuonesha unyonge, hatukumuonesha kwamba tumemchukia, tumekasirika nini. Alishare ngoma, nani aliposti ngoma tukamsaidia kushare. Sisi tulishare, mimi nilishare ngoma yake sana na kila mtu wa Grand Music, wasanii wenzake tulishare, mpaka viongozi baadhi, manager ambao wako hapa walishare sana. Tulionyesha kwamba hatuwezi kumkunjia. Tulimuonesha kiroho safi. Lakini mabosi kama mabosi walidai kwamba bana huyo dogo kwa sababu kaamua hivyo, muacheni kwanza afanye kile ambacho anajiona yuko sahihi. But haikuja tamko kule kwamba tumemtoa kwenye group.
Kwani alijitenga peke yake.
Ina maana kwamba ilifikia hatua mabosi wakasema kwamba kwa sababu kaamua basi muacheni kwanza afanye kile ambacho yeye anaamua kufanya. Bro, hakuna mtu yote ambaye anaweza labda una uongozi, una manager, una bosi, uamue tufanye mambo yako bila bosi wako au mtu ambaye amekusimamia kujua. Hata kama ni familia bro, unaweza ukakurupuka ukafanya mambo afu unategemea eti familia hivi na hivi, afu mwisho wa siku hujatoa taarifa. Hiyo lazima itakula kwako. So ina maana kwamba yeye aliamua kufanya vile, afu mwisho wa siku alitegemea mabosi ndio amuombe msamaha. Binadamu kama binadamu, unapokuwa umeona labda umefanya kitu kibaya, kwa muda ule ambao alikuwa kwenye kikao lazima angechuchumaa, bana mimi nimekosea. Kama binadamu nimeteleza, nimekurupuka kuanza kutangazia watu kwamba natoa ngoma yangu siku fulani, kutokana kwamba na jambo kama hilo, naomba samahani. Lakini kusema kwamba nisiposti itakuwa kidogo sio nzuri kwa mashabiki kwa sababu nishatangazia watu. Yaani unajua kuna wanasemaga Waswahili, kauli nzuri humtuliza mwenye hasira. Sasa ile angetumia hizo kauli maybe wangemsupport hata video hata nini fresh, lakini jeuri, unajua jeuri sometimes zinatuponza sana wasanii wa pesa na dharau pia.
Ana hela ule.
Bro, hakuna mtu ana hela kwa sababu hakuna mtu. Wewe ushakula kwetu?
Hapana.
Kila siku unakula.
Au sio?
Unakula nini?
Yeah.
Udongo. Si unakula ni pesa zako. Ina maana kwamba hakuna mtu ambaye hana hela, kila mtu hela anayo. Sema ni vile tu naamua kwamba hivi naamua. Sawa. So hiyo ilikuwa ni mmojawapo, kuto kujishusha, kuto kujiona kwamba ana makosa nini. Tukaamua kama uongozi ulivyodai kwamba tumwache kwanza, tukamwacha. That's why tumeenda hata studio, hakuambiwa chochote, tumefanya collab, tumefanya na tumeshoot tayari, wimbo ushashutiwa, kila kitu kimefanyika na Jumamosi unatoka, ina maana hakuhusika chochote kwa huo wimbo. So baada ya kuona vile labda kumtenga, ndo kaenda kusema kwamba nimetimuliwa, but hajatimuliwa na hajaambiwa na mtu. Ni vile yeye anaona kwamba mbona kama hivi, kwa sababu ilifikia hatua kuna mambo alifanya ingawa ni mengi sana inbox, lakini kwa sababu kaongea, bro, mimi sitakagi watu watuone si wabaya.
Anajitenga peke yake.
Unajua kuna watu wanatutabiria vibaya sana Grand Music. Kuna mtu anakuja kuna wewe ushawahi kuongea kwa nyuma kwamba Grand Music ya watu kaa muda fulani lazima uvurugike. So akija kuona vitu kama vile anakuwa anapata, hey, si nilisema, si nilisema wakati
Utabiri wa Mr. Wiz Gang unaanza kutimia au sio?
Wiz Gang hamna kitu. Unajua nini bro? Unajua si wasanii tunapenda sana vitu vizuri na muda wetu bado ndio kinatukosti. Kwamba unapenda sana kuvuma, kujulikana nini, afu unajikuta kabisa muda wangu mimi bado, yani na force. Mwisho wa siku unaenda kuangukia pua. Unatoka kwenye uongozi bro. Mimi huwa nasemaga kila siku, Grand Music tuna uongozi mkubwa, tuna mameneja ambao, mabosi ambao wana pesa bro, wanajituma, wanajua nini wanafanya. So unaenda kutoka kwenye pesa, mwisho wa siku unaenda tena kutafuta boss. Yaani kuna vitu unajisikia hadi wewe mwenyewe unyonge. Unakuwa labda kuna sehemu ulikuwa labda upati unachokitaka kwa muda wako, unakuwa ukipate. So wasanii, hicho ndio kitu ambacho kinatuponza. Kusema kwamba nimeamua niongee hivi kwa sababu kuja kumwangalia kwamba yule Nyag-D ni mdogo wangu sana. Nikisema ni mdogo wangu ni mtu ambaye namzidi umri. Lakini kwenye kazi tuko level moja ya kikazi. So kuna mambo ambayo alikujaga akatokea, alikujaga akaleta sababu. Yaani unajua kuna matukio alifanya fanya. Alikujaga akaleta sababu kwamba mabosi hawapokei simu zake, akipiga simu hawapokei, akituma message hawajibu kwa wakati. Akaleft kwenye group zote za Grand Music.
Kaji left.
Akaleft zote, akaleft. So akadai kwamba hiyo ndio sababu ya yeye kutoka.
Kwamba kwa sababu mabosi wajibu simu zangu afanye nini. So anashindwa kuangalia kwamba kuna kitu gani kinaendelea hapo nyuma ashakifanya. Labda mabosi wamemsusa, anamwangalia kwanza atafanya nini. Sasa baada ya hivyo akaamua tu mpaka amepanda kwenye media. Siri haya mambo ilikuwa tumepiga kimya. Tulikuwa tutaki kwamba tuende kwenye media tuongelee chochote wala mtu asijui chochote kwa sababu hatuna ugomvi naye na hajafukuzwa. Sasa kwa sisi, kwa mimi najua Grand Music bado yupo Nyag D.
Bado yupo.
Kwa sababu mimi nisikufiche bro, mimi siku yote nanyanyuka. Ukimsikia hata kwenye exclusive yake aliongea kwamba yule Risk ni muda wote ananyanyuka pale.
Mtampoteza mtu hivi soon.
Ehe, ina maana kwamba muda wote mimi naweza kanyanyuka nikaenda zangu Mamtoni bro.
Antoine.
Nyag D anabaki pale nafasi yangu. Na hata kama akisema kwamba anyanyuke, sio kwamba eti akitoka pale ya kwamba labda ameamua kutoka kwamba mimi nikiondoka kwamba patabaki unyonge, kwa sababu ndani bro kuna wasanii wengi ambao wako hapo ambao hawajajulikana, ambao hawajawa official. Wapo wengi brother. Yaani wengi ambao nikikwambia na huyu basi Grand Music na huyu kwa hapo akisema kwamba hata nikijitoa leo kuna watu wataziba pengo yangu, wako wengi sana.
Kabisa.
So nikisema kwamba kwa ushauri wangu labda kwa Nyag D ajirudi tu, yeye ni binadamu, ajirudi, aache jeuri.
Ajirudi. Bado Grand Music mnamhitaji au sio?
Sio kwamba tunamhitaji, hajatimuliwa bado. Hizi zile kauli za kusema kwamba ametimuliwa, amefukuzwa, aziache kwa sababu kajifukuzisha mwenyewe. Kavunja. Hata kama labda kwa mfano akisema kwamba apate supporter, mtu yote amdhamini, umeona, ammeneji kwa jeuri jeuri, labda kwa kutokuelewa kile ambacho mtu anakitaka, itafikia hatua tena watafeli, kwa sababu hata yule ambaye atamsimamia atakuwa na mipaka yake, sitaki hivi, sitaki hivi. So anapokuwa amekeuka lazima na yeye atamkataa.
Kabisa.
Kwao ni mshauri tu kwamba ajifunze kuishi kwa nidhamu, aache jeuri, aache dharau. Haya ni maisha, afu mziki na dharau ni vitu viwili tofauti. Wasanii wengi wenye dharau ndio huwa watoboi.
Atoboa.
Unaweza ukajiona kwamba una pesa ukafanya kivideo cha kwanza, cha pili, cha tatu ukapotea. Kuna wasanii wengi bro wana management hapa, wanadhaminiwa na pesa, wana uongozi mzuri, lakini kwenye top 10 hawamo. Wapo tu yani. Kuna wasanii wanafanya vizuri, ukisikiza ngoma, lakini ukija kuangalia katika wale wasanii ambao wana nguvu hawamo.
Awamu kabisa.
So kuna vitu ambavyo watu wanajitengenezeaga tu kutokana kwamba na wewe mwenyewe ujiangalie mimi ni msanii hivi. So unaweza kujikuta kwamba unaenda huko unapata kweli nguvu, management wanakusupport, lakini unajikuta kwamba ule uwezo wa kufikia pale ambako watu walikuwa wanakuona haupo. Kwa sababu kuna wasanii wengi washapataga jeuri kama hiyo. Mfano Rich Mavoko. Rich Mavoko bro yule ni talanta. Ni mtu mwenye talent, anajua kuimba, anajua kucheza, anajua kutunga everything. Lakini leo yuko wapi bro? Na ana management wanamsupport, anafanya kazi kila siku. Lakini leo nikikwambia ngoma ya mwisho kutoka nani ya Rich Mavoko utaniambia sijui. Kwa kujeuri, wasanii wenye jeuri siku zote wenye dharau huwa hawatoboi. Bora ujishushe unyenyekee. Kama aliona kwamba amekosea angeomba msamaha na sio kwenda kwenye media kwamba nimetimuliwa, nahitaji management, nahitaji support. I make sense. Anaweka mashabiki wa Grand Music njia panda. Watu wanashindwa kuelewa kwamba Grand Music kweli inaenda kuvurugika au nini nini nini. Ni bora hata angeongea makosa yake yote kwamba mimi ndo nilikosea hivi hivi. So kuanza kutupa kwa mzigo kwa mabosi na management zetu au na uongozi wetu pia. Alafu ukija kusoma comment wanaanza kusema kwamba nilikuambia marafiki, sio kila rafiki wa kumwamini, marafiki wengine wanafiki bro. Alafu jambo umelifanya inaumiza sometimes.
Naumiza.
Yeah.
Namuonea donge anaposhika chorus pale, au sio?
Kwanza ukija kuangalia jambo swala la kusema kwamba kushika chorus. Nikija kuangalia kitu gani? Yeye aliimba na usilete utoto, haya sio mambo ya zamani. Sawa? Yeye hapo ndo aliimba. Mimi nikaja kuimba ile wo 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 wo. Sawa sawa? Sari kuna melody mbili hapo. Ina maana wote tumeshika kwenye chorus. Sawa? Kwenye verse nikaimba wanajeshi bila magwanda, unaruka bila mabawa. Sawa sawa? Yeye akaimba pia kwenye verse. So ukasema wimbo hakuna ambaye alishika chorus, sote tulishika.
Kiitikio je?
Nikija kuangalia Kijeba. Kijeba ndo nilimwacha yashike kwa sababu yeye alikuwa na verse mle.
Ana vile.
Tunajifunza kubadilika sana. Siwezi nikasema kwamba kila wimbo kwa sababu umeshika chorus ushike na verse. Mimi ndo niliona vile kwamba kwa sababu yeye nimpe chorus, mimi nishike verse. Ndio maana kaimba we Kijeba, Kijeba, we Kijeba. So ukija kuangalia verse yangu mimi nimeimba verse. So mle kuna 3 verses. Yeye kaimba tu chorus. So kwamba yeye labda ndio kusema kama yeye anashikilia chorus. Hapana. Ukija kuangalia kwenye ngoma ambayo hii Shika. Shika, I don't think, I don't remember. Unajua nini? Shika nilishika chorus mimi. Ile Shika, unaielewa Shika Grand Music? Maana ilipostiwa tu audio.
Ah, sijaona.
Yeah. Shika ni ngoma ambayo ilitoka na iko pale Grand Music, ukaikuta pale iko pale. Ilitoka tu maana ilikuwa ni ngoma ya mapenzi. Nilishika mimi chorus.
Ukija kuangalia huyu ngoma New Fashion. New Fashion, New Fashion, New Fashion. Ukienda pale walisema tufiki mbali, hapa ni wapi? Ile ni sauti yangu. Mimi ndo nimeshika pale. Ina maana kwamba chorus pia tuligawa. Sasa utasema kwamba namuonea donge kwa lipi?
Kabisa.
Kwa lipi aje sasa? Maana kama chorus kuna muda anashika mimi, anashika yeye, kuna muda tuna.
Hajamtaja mtu mle lakini.
Wale ni marapa. Wale marapa wahusiki kwenye chorus, hawezi kumuonea.
Kwa unajihisi.
Kwa mfano ingekuwa labda ni Nyagdi au Ken P.
Au unajihisi?
Kwa mfano sikiliza. Ingekuwa labda ni mfano hawa watu wawili, ndio ningesema Ken P anamuonea donge. Akisema Ken P, ukisema kwamba kuna mtu ananibania, anaona labda mimi na nani kumzidi, sawa? Moja kwa moja kwa mawazo yetu mimi, kama ningesema ni Kedi Mnyama. Kwa sababu ndio watu ambao wanafanyaje? Wana rap. Sisi tunaimba, mimi si rap, mimi naimba. Okay, akija wale hawaimbi bro, kurap ni kurap, kuimba ni kuimba.
Wale hawaimbi.
Yaani ukisikia rapa ni rapa na singer ni singer. Kuna tofauti ya artist. Artist ndo msanii, yaani ukisema msanii na mwanamuziki ndo musician. Si unanielewa? Kwa hiyo wale pale wana rap, mimi naimba. Si unanielewa? That's why mimi nikiimba wewe utalia. Lakini yule akiimba huwezi lia.
Au sio bwana?
Utaenjoy na utaelimika tu. Lakini mimi nikiimba hapo utalia. Unaanza kumbuka demu wangu hivi na hivi. Si unanielewa?
Acha zako hiyo.
Mimi nakuchana. Kwa ukiongeza tu swala la huyo hapo, moja kwa moja asema ananionea donge, labda atasema atatupa hilo jiwe kwangu, labda mimi ndo namuona. Mimi siwezi kumuonea donge. Mimi namkubali kama Nyag-D, kama mdogo wangu, kama msanii mwenzangu, kama anavyomkubali Ken P, Ken nani, Kedi Mnyama. Hakuna mtu namuonea donge bro.
Kabisa.
Yeah, iko hivyo.
Iko hivyo.
Yeah.
Anasema kuwa pale Grand Music tulikuwa tunaishi kwa upendo sana, lakini nahisi kwenye marafiki wengi hakuwezi kosa adui. Vipi kuhusiana hiyo kauli?
Hayo maneno ya hajaongea hilo.
Haipo.
Nimeifuatilia hiyo.
Ipo.
Na hata kama akisema kwamba ni maadui, mimi mwenyewe na maadui bro.
Kwenye marafiki wangu hukosi adui, ipo.
Okay, ngoja, mimi mwenyewe na maadui. Tuseme different.
Pale pale Grand Music.
Tofauti na Grand Music, tofauti tu na muziki wetu. Yaani kwenye maisha yangu mimi. Sawa? Na maadui ambao wananichukia kwa sababu ya muziki wangu.
Au sio?
Do you understand bro? That's why nimesema kwamba binadamu, ili uitwe binadamu lazima that's why mimi huwaga nasema napenda sana maadui kuliko marafiki. Kwa sababu mimi nikiwa na maadui, wale maadui watanifanya mimi ni focus, nifanye kazi kwa bidii ili kuwakomoa wale maadui. But friends atakuwa tu ananishauri, brother, hapo umefanya vizuri, hapo umefanya vizuri. Lakini yule ambaye wale ma haters ndio wanafanya kwamba mimi nafanya kazi.
Kwa bidii.
Yeah, that's why mimi napenda maadui. Lakini kusema kwamba pale Grand Music kuna maadui zake, that is liar.
Hakuna.
Yeah, too much lie.
Au sio bana?
Yeah.
Okay. Labda kuna neno lolote ambalo ungependa kumwambia Mr. Nyagdi au Mr. Abako?
Abako Nyagdi mdogo wangu, nikuambie kitu, unajua nini bro? Haya ni maisha. Unajua sote tuko hapa tunategemea watu ambao wako huko mamtoni. Na sometimes tukiwa tunapata vile vimisaada vile vimia 200 huwa tunapanda mabawa, tunajikuta mimi ndo mimi nini nini nini. So leo risk mimi navimba kwa sababu gani? Na mwanamke wangu mimi nikilia kitu, hata kama sijalia kishatumwa. Oya, nimekutumia kitu cha umekiona ndio. Lakini siku ile msaada unapoisha ndio watu wanajikutaka kwamba hii hivi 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 hivi. Kuna wasanii wengi walikuwa na vimba hapa. Wasanii wakubwa. Mfano kuna msanii Polite, kuna Dorei, wale ni wasanii wakubwa bro. Walikuwa na majina sana hapa. Kipindi hiko wako kwenye ile New Light, sijui New Light kipindi hiko yeye. Lakini sasa hivi hawapo, yale majina hayapo. Walikuwa na vimba, sasa hivi wanajishusha. Hiyo ni maisha iko hivyo. So leo unaweza kujikuta kwamba leo uko hivi ni mjeuri sana kwa sababu unapata vile vimia 200. Kesho ule msaada ukikata unakumbuka ulipotoka. So jifunze, kama umetoka sehemu, toka kwa wema. Yani usitoke, yani usilazimishe kuforce ubaya sehemu ambako ubaya hamna. Ukaanza kuongea mabaya ambayo labda hayapo. Inakuwa haipendezi. Watu watakuona kama watu, shabiki waga anafuata kile ambacho wewe msanii wake unafanya. Atakuja kutuchukia bure wakati hamna. So ningeomba tu kwamba kama unajiona umekosea, kaombe msamaha. Kama bado unaipenda Grand Music, kaombe msamaha. Namba za mabosi zote unazo, unaongea nao, japo kwa umeleft tu kwenye magrupu, wapigie inbox, waambie Grand Music haijakuchukia wala haijakukataa. Sema wewe ndo unataka kujifanya vibaya kwa watu, wakuone kwamba wewe ndo uko vizuri afu sisi ndo tuko vibaya. Inakuwa haipendezi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Yes, mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Mr. Nobody au kipenda unaweza kumuita REEZY Khan. Na kuna issue nyingine pia tuongelee. Vipi? Kuna relation gani kati yako wewe na Sister Mira?
Mira. Mira ni shabiki yangu, mimi pia ni shabiki yake. Yeah.
Kwa hakuna tofauti na ushabiki.
Hamna.
Lakini kuna tetesi zinazungumzia mtaani kuwa Mira ana ujauzito wa Mr. Nobody.
Nafikiri hiyo issue ipo na shagawahi kuiongea, lakini alikuja kuniomba mimi kabla ya kuifanya. Akaomba nataka niongee hichi kwa sababu watu wanifikirie hivi. So ile ilikuwepo tu ni njia yeye kutoka, anataka kutoka. So unajua sasa hivi mimi naitwa trending boy. Ina maana kwamba ukitaka kutoboa lazima upite kwangu. Na hata yani uniongelee tu exclusive yangu ndio inatembea.
Au si?
Si unanielewa bro? Ina maana kwamba yeye kile kitu alikifanya vile ni kwa sababu alitaka pa kupita, pa kupenya, lakini in short there is nothing more.
Haipo hiyo.
Nothing more bro, hamna kitu.
Kwa alikuwa anatafuta kiki kupitia jina la Mr. Nobody.
Hiyo issue nishaga na iliisha. Nafikiri niliongeaga kwenye media fulani. Hiyo issue iliisha. Mi bro, mi hamna mwanamke mwenye mimba yangu kwenye hii dunia sasa hivi. Hayupo bro. Ina sijui kama atatokea.
Au si?
Kwa dunia hii sasa hivi hayupo na sijui kama atatokea.
Ndio umeishia hapo au vipi?
So nimeishia hapa, mimi najijua bro. Mimi nikiamua nimpe mwanamke mimba nampa. Nikiamua nisimpe simpi. Mimi sinaona gawa mimba.
Au sio?
Kwani mimba inatoka kwa nani? Sasa siwezi mpa mwanamke mimba kwa sababu mwanamke wangu mimi hayuko hapa. Yuko hivi huko Mamtoni.
Mtoni.
Nampa nani mimba, mbuzi au? Ya hivyo bro. Mi ile issue ilikuwa tu ni issue, ni skendo yani ilisemekana.
Kiki. Ilisemekana.
So kiki mimi wasiamini sana kupitia kiki. Aliongea ili mradi tu apate pa kupenyea. Si umeona hivi leo nimemjibu Mira na utamfuata kule na Mira hivi Rizkani ameongea hivi, atapata cha kuongea. Soma nishampa kiki tayari. Ndio sababu ya training boy.
Au sio bana?
Yeah.
Naona. Na juzi kati hapa kuna coming soon ilitoka ya Make Mabamba, ni Dako featuring Kyzzo Boy, ni remix ya Make Mabamba. Na kuna verse fulani Kyzzo aliimba mlikuwa umelogwa na nani wewe Rizkani, umeshakuwa chawa mtandaoni. Kuchamba wenzio umeweza, kazi imekushinda. Vipi kuhusiana na kauli ulikuingiaje wewe?
Unajua mi na kauli moja kwamba trending boy ni mmoja tu camp. Trending boy. Nizungumzie ili ujulikane.
Au sio?
Ina maana kwamba baada ya ile ngoma yake alikuja akakaa akaona, sasa bana tafuta nani wa kumvamia ili ngoma yangu iende. Akachunguza, akamwangalia Kijeba, Kijeba hana nguvu. Akaja akazunguka, ataenda kwa nani? Hakuna. Akaenda kwa Sakina, hakuna.
Sakina.
Sakina. Sasa mwisho wa siku ikafikia hatua Sakina ya anajulikana, utamuona kwenye wimbo.
Subiri, Sakina. Sakina ndo nani? We, Sakina.
Sakina.
Okay, tuendelee.
Yeah. Umeona, maana ni mwanamke ambaye cha wote yani anapenda penda ovyo.
Sakina.
Sakina. Sawa? So akaja akaangalia pote huko, akaja kuona hakuna kitu. Akaona pale kuna trending boy. Rizky ni mtumbadi, Mr.
Au sio?
Nobody. Allah.
Ama.
That's why akafikia akaangalia akazunguka akaona no, ngoja niende hapa. Mile ngoma Make Mabamba bro, katika favorite song zangu ile ni imo mmoja wapo.
Au sio?
Nikisema kwamba ile top 5 ile inaweza kuwa kwenye top 3 2 1. Hizo namba tatu.
Make Mabamba.
Maana Dakon bro mwana yule. Alafu amefanya kitu kikubwa sana. Make Mabamba Makyola. Oya.
Au sio?
Unajua ile ni ngoma ambayo ukichunguza kiundani, mi waga si mnafiki bro. Mi kitu kizuri nasifia. Ukiongea ukifanya utopolo mi nakuponda.
Au sio?
Mi niko hivyo, ukinichukia unanichukia silagi kwenu.
Tupe ki chorus kidogo cha Make Mabamba afu utuonjeshe tu ambapo unapakubali wewe.
Mimi yani ina maana mimi sehemu ambako mimi nakubali sana ni ile Make Mabamba Makyola.
Mic yako hii bro.
Yani ile sehemu bro inanikumbusha mbali sana.
Inakukosha. Au sio?
Unajua si ni vijana sometimes tunafanya ujinga sana. Unajikuta mimi so risken. Yani kuna risken na vimba najikuta. Kumbe mambo yana muda tu. Yani kuna age ikifikia naanza kuambia watoto wangu ni vile nonge vivyo vya yule vivyo. Bano wangi mwaita na sasa kuna ujana tunafanya ujinga mwingi kwa sababu tu mimi ni kijana.
Isha.
Sometimes ukifikia hatua inaisha. Kuna madhara mengi katika ujana mtu. Sometimes unakuta watu unapenda sana mademu, unaenda kupata ukimwi, umekufa.
Au sio? Macho.
Unapenda sana miondoko, fahamu ndo kasi, unaenda kupata ajali umekufa.
Macho.
Maola mama.
Okay?
Si unanielewa?
Au sio?
Unajikuta kwamba nini watu wanakuroga, umekufa. Maola mama. Si unanielewa brother? Hiyo ndio make mabamba macho. Ina maana kwamba ujana una mwisho. Yaani utafanya yote lakini mwisho wake huu. Sasa ndio tuishi maisha mazuri. Sasa nipenda sana ngoma nzuri. Da kusema mtu alienda kufanya naye remix. Unajua wasanii hatujiongezi. Mimi bro, mimi kwa akili yangu ninavyokuaga. Ninapoona kwamba ngoma ni nzuri, imeenda vizuri, huwa natafuta idea ambayo iwe ni kali kuliko ile. Na sio kwamba kupitia upepo wa mwenzako. Mimi naona kama ni utoto. Unajua unapoona unapitia upepo wa mwenzio, Yaani wewe unachotaka kwamba upate, yani kile ambacho unahisi kwamba ukifanya ile remix itatembea kama vile. Sasa unakuwa ni ubunifu mdogo sana. Hii waga ni nzuri unaifanya kwa mtu ambaye ni msanii ambao anajua. Anajua kwamba hichi kitu nikiongeza kitu hapa na.
Kwa hiyo Kyzzo Boy hajui.
Sasa anajua nini? Mimi sijuagi nyimbo yake hata moja bro. Mimi nisikufiche. To be honest, nisiwe mnafiki bro. Mimi ukiniambia hivi niimbie wimbo mmoja wa Kyzzo Boy, sijui mwanangu.
Magoma mengi ametoa huyo jamaa, afu anakuambia REEZY Khan ndo mshabiki wake sugu.
Kwanza mimi kumjua Kyzzo Boy ndo hapa, yani hizi issue za nani za Tina Brenda. Akaanza kudai kwamba sijui kamtoa Tina Brenda nini nini. Yani yule mshikaji ambaye ana majuto sasa hapa ana majungu sana ndani yake. Yaani yeye akiona mwenzake amepita hivi ametoboa, anaanza kujikosha kupitia yule mtu kwamba na yeye aonekane kupitia yule mtu. Yaani anataka kuwa kivuli cha yule mtu. Maana mama bamba ile ishaenda, hata akifanya remix haiendi. Na ikitembea ni tembo niko pale. Sasa ile kuchoma zile nyasi mwanangu za kwenda kunani kukata pale kwa E3 ndo iuze video. Zile nyasi. Nde male. Zile ni nyasi blaza.
Ajunguza kiatu.
Ah, wewe uwezo hana. Wewe sasa hivi ngozi imeisha anatembea kifua wazi. Huo bafu akunguza kiatu. Wewe ushawahi kuona viatu anavyotembea Kyzzo Boy?
Ah, viatu vikali tu.
Vikali hivyo hivyo. Bro, Kyzzo Boy yule ni mwanangu. Mwanangu huu ni utani, usimind. Mimi rizikani huwa sichukii. Hata ukienda kwenye media ukiniponda I don't care, mimi sijali. Ila mimi nakuchana. Ile maki mama mambo tafuta idea zako, fanya kitu kikubwa. So unakuwa unatembelea upepo wa wenzio, inakuwa ipendezi. Na ni vizuri unizungumzia kwa sababu baada ya kunizungumzia inaweza ikafanya hata wimbo wako kidogo ukatembea.
Sakina.
Sakina machana wa Ongo Yupo Sakina.
Au sio?
Utamuona kwenye wimbo. Bro, Sakina ni Sakina kweli kasikika mle.
Sakina. Au sio bana?
Yeah.
Okay. Labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki zako.
Mashabiki zangu kwanza nawapenda. Mashabiki zetu wa Grand Music tunawapenda. Alafu mimi siku zote huwa nategemea kwamba kupitia nyie. Alafu wanasema kwamba Grand Music bila nyie sisi hamna kitu. Ni utopolo mtupu. So kuna ngoma yetu ambayo inatoka hapa. Inaitwa Aleba. Shina ya Aleba shile na bichuba manga. Yambela ntema, yambela ntema ibe wayae. Ni ngoma yetu kali sana, kubwa sana na imani utaenjoy sana. Itatoka hapa tu Jumamosi hapa kesho kutwa hapa. Nahitaji sana support yenu. Tunawategemea sana. Mtuoneshe kama kweli nyinyi ni mashabiki wa Grand Music. Kwa sababu sasa hivi Grand Music ni hii. Wale wengine washakufa. Unaona walibadili na jina. Na ile Kirui na hakikisha pia itatoka pale. Kirui ni hapa bro. Asikudanganye, sisi tunachapisha logo. Hii ni nembo kampuni. Usitumie Kirui unavyojisikia bro. Kirui itarudi hapa, ndo nyumbani kwa Kirui. So tunaomba sana support yenu. Tunataka tu kuonesha kwamba mashabiki zetu tumekuja kikazi na tunaamua kufanya kazi na tunafanya kazi ambazo nyie mnazipenda na mnazitegemea na mtaenjoy sana. Tunawapenda sana. Jumamosi usisahau Grand Music featuring Jackson Kizazi Kipya, ngoma inaitwa Aleba. Allah.
Au sio bana?
Yes.
Big up sana mpenzi mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi na Mr. Nobody aka REEZY Khan. Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.